Wewe kama una maradhi fulani, siku hizi information iko nje pale.
Naam.
Fungua Google. Of course usiamini kila kitu, but basic information iko. Utaona kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Unao ndugu yako, unao mtoto fulani, una rafiki yako ambao yaelewa haya mambo, nenda. Sisi kwa mujtama wetu, pole kusema hivyo kwa sababu mimi nimezaliwa Mombasa nani, tuna tabia kuwa hatupendi elimu kuitafuta.
Naam.
Na kama pia ile elimu hutaki kuitafuta, kitu maradhi mengine ambayo tunayo, hatupendi kusikiza wenye elimu.
Kweli.
Twadharauliana sisi kwa sisi. Utakuta mimi nina shida yangu, mtoto wangu labda namtafutilia skuli, badili ya kwenda kufuata walimu ambao ninao kwa family, ninao marafiki, ninao majirani, ama nirudi skuli kwetu nitafute mwalimu wangu nimtake ushauri, nitakwenda kutafuta mtu ambaye hayumo kwenye masomo kabisa,
Ama kwa sababu labda ni rafiki yako ama ni
kwa sababu rafiki yako. Nitakwenda nimtafute daktari mwenzangu nimuulize, yeye kama mimi. Sasa watu, fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun, hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, kitu kama watu wajue, na hiyo ndo itasaidia kutoa hizi kasumba. Wewe kama una kitu fulani, fanya utafiti, fanya utafiti kidogo, nenda kamtafute mtu ambaye, in fact mimi huambia watu the best thing, wewe kama una maradhi fulani, the best thing ni utafute mtu ambaye mwenye hiyo elimu. Hiyo ndo research yako kwanza, si research ya ile kitu. Ile kitu utafanya some research, lakini tafuta mtu anayeelewa yale mambo, na hiyo ndo itasaidia kutoa kasumba, kwa sababu wallahi watu wako hata watu wa hapa hapa, watu kutoka nje ambao wafanya kazi hapa na wafanya kazi nzuri sana. Kuna watu wana maradhi magumu sana, wao watawatibu, wataenda na famili zao, wajulikana hao madaktari.
Kweli.
Lakini somehow mtu ataenda mahali ambako hakueleweki, alafu sasa utajaribu kukompea hao na madaktari wa nchi nyingine. Wewe kule unkwenda top hospital, huku kwenda mahali chini, haiwezekani zikawa sawa.
Kweli.